Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa zetu, leo biidhnillahi taala tutasoma Suratu Takathur, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Sura hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qara'aha sab'a marrat inda nuzulil matar kana lahu ajrun adhima. Anasema waman qara'aha, yeyote atakayesoma sura hii sab'a marrat, mara saba, inda nuzulil matar, wakati wa mvua inaponyesha, basi kana lahu ajrun adhim, mtu huyo atapata ujira mkubwa kabisa. Ukisoma Alhaakumut Takathur mpaka mwisho, wakati mvua inanyesha, ukiisoma sura hii, basi utapata ujira mkubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia waman jamaa ma al-matar, mtu yote atakayekusanya maji ya mvua, umechukua maji ya mvua ukayakusanya kwenye sufuria au kwenye bakuli, wa huwa yaqra'uha, hali ya kuwa unaisoma hii Alhaakumut Takathur. Umechukua maji ya mvua umeyakusanya ukayatia kwenye bakuli au kwenye sufuria au kwenye ndoo, ukishayatia mle ukayasomea Alhaakumut Takathur, wajaala min dhalika fi shirabi, kisha maji yale ukayafanya ni sawa sawa na kinywaji chako unachokunywa siku zote. Basi Mtume anasema faman sharibahu, yeyote atakayekunywa maji hayo, nala naf'an adhima, atapata manufaa makubwa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah mtukufu. Ukichukua maji ya mvua, ukishachukua maji ya mvua ukayakusanya ukayatia kwenye sufuria au kwenye bakuli au kwenye jagi au kwenye beseni, maji ya mvua, kisha ukayasomea Alhaakumut Takathur mpaka mwisho, kisha maji yale ukanywa. Wewe uliokunywa maji hayo, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata manufaa makubwa kabisa kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kufanya haya mambo ili upate faida nyingi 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 hapa duniani, hata katika mwili wako utapata faida. Lakini Mtume pia sallallahu alaihi wasallam akasema, waman dawama ala qira'atiha aghnahu Allah. Mtume anasema waman dawama ala qira'atiha, mtu yeyote atakayedumu kuisoma hii Alhaakumut Takathur kila wakati ukawa unadumu nayo, kila baada ya swala unadumu nayo, unasoma Alhaakumut Takathur. Mtume anasema waman dawama ala qira'atiha, mtu yeyote atakayedumu kuisoma hii Alhaakumut Takathur, basi aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa utajiri, anamtajirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu mwenye kudumu kuisoma Alhaakumut Takathur. Nitakushangaa utakapokuwa unaacha kudumu na hizi adhkar, kudumu na hizi sura, kudumu na hizi neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nazo. Ukidumu nayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa utajiri, atakutajirisha. Aghnahu Allah. Waman dawama ala qira'atiha, mtu yeyote atakayedumu kuisoma hii Alhaakumut Takathur, basi aghnahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa utajiri na atampa mali nyingi sana kwa kudumu kusoma hii Alhaakumut Takathur. Lakini unapoisoma hii sura, tia nia kwamba ya Rabbi, nasoma sura hii kwa ajili ya kunijalia nipate mali, nipate utajiri, nipate riziki zangu kwa halali na wepesi zaidi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia utapata kile ulichokiomba. Usisahau kufuatilia channel yangu, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darsa hizi zinazoendelea. Kwa kufikia hapo kwa leo.